جفن المسافر ما غفا مذ فاض حبا ووفا.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Ama kwa jina naitwa Dr. Seif Al-Baalawi. Ni dokta wa tiba za asili kutoka clinic inayojulikana kwa jina la Al Jalil Herbal and Hijama Clinic. Kwa wale wasiojua, Al Jalil Herbal and Hijama Clinic ni taasisi ambayo inajihusisha na masuala mbalimbali inayopatikana katika visiwa vya Unguja na Pemba. Na kiukweli tunajishughulisha na mambo mengi kwa sababu wanadamu wanasumbuliwa na matatizo mengi, matatizo ya kisukari, matatizo ya moyo, matatizo ya presha, ganzi za sehemu mbalimbali za mwili, vidonda vya tumbo, matatizo ya kukosa nguvu katika masuala yale ya kindoa, na maanisha kwa wale walokuwa wameoa na wale ambao walopitia masuala ya kujichua, masuala ya punyeto yani masturbation, ambao wameziona athari mbalimbali walizozipata, na wale ambao walikuwa wana matatizo ya pumu, matatizo ya kukosa vizazi. Tunajishughulisha na masuala hayo na masuala mengine mbali mbali. Kwa hiyo ndugu yangu, usikate tamaa, njoo upate tiba hapa Al Jalil Herbal and Hijama Clinic. Na kiukweli leo hii nitagusia mada adhim, mada muhimu kwa wewe mtazamaji unayenitazama. Sasa hivi matatizo ni mengi, na hasa tukiingia katika masuala ya uzazi. Kiukweli matatizo ya uzazi yamekuwa ni makubwa kwa kina mama, kwa kina baba. Lakini leo hii tutagusia matatizo ya uzazi kwa kina mama na pia kwa kina baba. Kwa sababu unajua kunapokuwa hakuna mtoto, pengine mmekaa miaka zaidi ya 5 lakini mtoto akakosekana, kwa kweli inakuwa ni mtihani. Na ndo leo ukakuta ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu ya kukosa watoto. Familia zinatengana, mabibi wa mama wanachukia ndoa za watoto wao kwa sababu ya kukosa vizazi, mpaka mwanamke anakuwa anaambiwa maneno makali, wewe hapa umekuja unajaza choo tu, lakini hakuna hata kutema mate, hakuna hata kuharibu mimba. Kwa hiyo maneno haya yanakuwa yanafadhaisha, na mara nyingi lawama anakuwa anatupiwa mwanamke. Lakini leo ningependa kuwafuta machozi dada zangu, mama zangu mnaonitazama na kaka zangu juu ya masuala ya uzazi, na iwe ni suluhisho juu ya maradhi ambayo yanayowasumbua. Kiukweli ningependa kuongea vitu simple simple ambavyo utanifahamu. Nikianza na mama ama dada ama mwanamke, mara nyingi wanawake kukosa vizazi kunasababishwa na mambo mengi. Unajua kuna matatizo ambayo yanayoharibu mfumo mzima wa uzazi wa mwanamke. Kwanza kabisa tukianza na uvimbe unaojulikana kwa jina la mioma. Uvimbe wa mioma unasababisha kwa kiasi kikubwa mwanamke kukosa kizazi. Na hata kama mfano akipata kizazi, basi inakuwa ni rahisi mimba kuharibika. Ndio utakuta leo mimba siku 2, wiki 2, mwezi, miezi 2, miezi 3, unakuta mimba imeharibika kwa sababu ya uvimbe, ambapo saa nyingine mwanamke huyu huwa katika hatari kwa sababu kuwa na uvimbe wa mioma, mtoto mimba inaweza ikatunga nje ya uzazi. Kitaalam tunasema ectopic pregnant, ambapo mimba inakuwa inatunga nje ya uzazi, na ni jambo ambalo linaweza kuhatarisha maisha ya huyu mama na kuwa ni mtihani. Wakati mwingine mimba inaweza ikatunga ndani ya mfuko wa uzazi na mwanamke akawa analalamika maumivu na mara mimba inakuwa inatoka. Hii inatokana na uvimbe kugandamiza na uvimbe kujaa, ina maana kile kizazi kinakuwa kinagandamizwa na mwanamke kuharibu kabisa mimba yake. Sababu nyingine mwanamke kukosa kizazi ni mfumo wa homoni. Homoni ni kitu muhimu kwa mwanamke kuwa sawa. Kuna homoni hizi za uzazi, homoni ya progesterone ambayo ndiyo inafanya mwanamke apate mimba, ambayo ndiyo inafanya mwanamke mimba inapoingia kile kiumbe kiweze kutunzwa.
Na hii homoni ya progesterone ni homoni muhimu katika masuala ya uzazi. Kwa hiyo hii homoni ikiwa iko chini ni sababu nyingine ya mwanamke kukosa kizazi. Tukija tena katika sababu zinazofanya mwanamke kukosa kizazi ni maradhi ya PID. Kitaalam tunasema pelvic inflammatory disease, na ni maradhi mabaya na ni maradhi ambayo yanashambulia via vya milango ya uzazi, via vya mlango wa uzazi wa mwanamke. Yanaharibu kizazi, yanafanya mayai ya mwanamke asipevuke, yanaharibu mayai. Kwa kweli ni mtihani. Kwa hiyo maradhi haya yanatakiwa yatibiwe. Na tukija katika sababu nyingine ya mwanamke kukosa kizazi, mara nyingi inakuwa ni mfumo wa hedhi. Hedhi kubadilika, hedhi kuto kupata kwa wakati, hedhi kupata maumivu, au wale ambao wanaokosa hedhi, wanaopata hedhi kwa maumivu makali. Hizi nazo ni sababu moja wapo ambapo pia PID inasababisha mwanamke kukosa period. PID inaharibu mfumo mzima wa mwanamke wa ada ya mwezi, na anaweza akapatwa na dalili za kutokwa na uchafu, anaweza akapatwa na dalili za kupata maumivu makali anapokuwa katika period. Sababu nyingine ya mwanamke kukosa kizazi ni mfumo mzima wa uzalishaji wa mayai kuharibika. Mfano, mwanamke mayai yanakuwa hayapevuki. Kwa kweli ni mtihani. Mayai yakishindwa kupevuka ina maana inakuwa ni mtihani. Sababu nyingine ni kuziba kwa mirija ya uzazi. Kuziba kwa mirija ya uzazi ni sababu mojawapo inayofanya mwanamke akose kizazi, kwa sababu mirija ile inakuwa imejaa maji. Mbegu za mwanaume zinapoingia zinakuwa zimeblokiwa na ile mirija imeziba, ina maana ile ni njia ya kupitisha zile mbegu kwenda katika ua, yani kwenda katika mlango wa uzazi wa mwanamke. Kwa hiyo zinapoingia tu zile mbegu zinakuwa zinakufa. Kwa hiyo hii ni mtihani, huu ni mtihani. Hizo ni sababu tu mojawapo. Sipendi nikuchoshe mpenzi mtazamaji unayenitazama, sipendi nikuchoshe, lakini hizo ni sababu mojawapo. Ama tukija kwa mwanaume, kwa nini mwanaume anashindwa kutungisha ujauzito? Kwa nini mwanaume anashindwa kutungisha ujauzito? Kuna sababu nyingi ambazo zinasababisha mwanamume kushindwa kutungisha ujauzito. Sababu ya kwanza ni mbegu za uzazi kuwa chini, kitaalam tunasema low sperm count, ambalo ni tatizo linalowapata wanaume wengi, na sababu kubwa ikiwa ni kupanda mnazi kwa mkono mmoja, au tunasema masuala ya kujichua, masuala ya masturbation yanaharibu uzalishwaji wa mfumo wa uzazi. Kwa hiyo wanaume wenye tabia hii waache, itakuja kuwasababishia kukosa kizazi na kuwafanya wawe matasa na magumba. Na sababu nyingine, mwanaume ambaye anayekosa uwezo wa kushindwa kumpa ujauzito mwanamke ni mbegu kutokuwa na spidi, mbegu katika mikia, mbegu kutokuwa katika maumbo yale ambayo ya kawaida. Sababu nyingine ni mwanaume kuwa na upungufu wa nguvu za kiume, ambapo mwanaume huyu anakuwa hawezi kushiriki tendo la ndoa vile inavyotakiwa kabla hajaingia katika shamba. Kabla hajaingia katika shamba, jembe lishaanguka. Si mtihani huu, mpenzi mtazamaji unayenitazama? Kwa hiyo hizo ni sababu ambazo zinazofanya wanaume washindwe kuwapa ujauzito wake zao. Maradhi ya ngiri na ngiri pengine za utotoni zinasababisha maradhi ya tezi dume na baadhi ya maradhi mengine mbalimbali. Chango la uzazi nalo ni kitu kikubwa sana kwa mwanaume na mwanamke. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji unanitazama, sipendi nikuchoshe kama nilivyokuambia. Hizo ni sababu ambazo ikiwa wewe umenielewa, basi ni sababu ambazo zitakazokufanya ujue ya kwamba ndizo zinazosababisha ukose kupata ujauzito. Na Al Jalila Herbal and Hijama Clinic ni suluhisho la matatizo haya ya kukosa uzazi. Na ninaweza nikakwambia mimi tabibu Seif Al-Baalawy nikakuonesha dawa za asili ambazo dawa hizi utazipata popote pale ulipo. Kuna dawa special syrup, antibiotic na kuna dawa nyingine inaitwa aloe vera juice. Hizi unazoziona mpenzi mtazamaji, ni dawa ambazo maalumu kwa masuala ya uzazi. Kwa hiyo ndugu yangu, usikate tamaa na maradhi ambayo yanayo kukabili. Tunakuomba utupigie namba zetu za simu 0659625151 na 0778888987.
Kwa wale wote wanaohitaji huduma popote watapata, mkiwa bara, mkiwa nje ya Afrika mtapata dawa. Kikubwa utupigie namba na utazipata kwa uaminifu. Shukran na asanteni sana.
جفن المسافر ما غفا، مذ فاض حبا ووفا، وإلى المدينة هزنا شوق لقرب المصطفى.